Bana, hatimaye Nandy amekula nyundo. Mahakama imeamua kumpigilia adhabu kali sana kwa muda mrefu kidogo, ni kama amekuwa anaonyesha jeuri. Unakumbuka pia kama kulikuwa na bifu nzito kati ya Nandy pamoja na Zuchu ambayo ilisababishwa na Mwijaku, na Mwijaku pia aliprove kwamba yako mambo mengi ambayo Nandy amekuwa akimpa kazi Mwijaku aifanye, lakini Mwijaku amekuwa akidai malipo, amekuwa halipwi. Ndio maana unaona Mwijaku alikuja kuwa timu Zuchu baadaye. Na moja kati ya jambo hilo pia ni kukumbusha ni pale ambapo tuliambiwa kwamba Nandy alimtuma Mwijaku akamharibia Zuchu kwenye media baada ya kudai pia kwamba Zuchu, baada ya Zuchu kudai kwamba alikataa tangazo ambalo lilikuwa linahusu mambo ya mvinyo kwa sababu si vitu vyake hivyo, mambo ya pombe na nini, dini yake hairuhusu kufanya kazi hizo ama kuwa barozi kwenye kampuni hizo. Nandy akamtuma Mwijaku kwamba aje kuzingua kwenye vyombo vya habari aseme kwamba si kweli eti Zuchu alikataa hilo tangazo, lakini aseme kwamba nguvu ya Nandy ilikuwa kubwa, so wenye mzigo wao wakaona Nandy anafaa kuliko Zuchu, wakaamua kumchukua Nandy. Na Mwijaku anasema hilo alilifanyia wakati anataka kulifanyia kazi, aligundua pia malipo yake hayaendi poa. So ilianza kama utani bana, baadaye wampelekana mahakamani kwa maana kwamba kuna kazi nyingine pia Nandy alimpa Mwijaku kuhusiana na mambo ya ubalozi hayo hayo pia, ambapo anasema alifanikiwa kuwaleta wadhamini kwenye Nandy Festival ambapo walitoa shilingi milioni 60 na walikubaliana katika hiyo pesa Mwijaku atalipa asilimia 10 ya mchongo huo wote ambao ataufanya, ambapo Mwijaku mwenyewe anadai kwamba alitakiwa kulipwa milioni 6 ila akaja kulipwa milioni 3 na Nandy, kitu ambacho hakuwa tayari na kutaka hiyo pesa. So bana, mambo yanakwenda hivyo, mambo ni mazito kweli kweli. Hatimaye Mwijaku ameendelea kumburuza Nandy mahakamani na kudai haki yake. Wengi tulijua ni joke, lakini vitu vimefikia pabaya. Jana kuna video ambayo inamuonesha DC akitokea kipande cha mahakama kwa ajili ya kumshtakia Nandy pale kutaka haki zake, na unaona pia Mwijaku anatoka akiwa na tabasamu bashasha. So hatimaye pia mahakama ya Kinondoni imeamua pia kwamba mrembo Nandy pamoja na wanasheria wake ambao walikuwa wakiendelea kumsaidia pale bana, wamepewa jibu hili hapa kwamba wanatakiwa kumlipa Mwijaku shilingi milioni 20 za kibongo, na kama watashindwa, Mwijaku mwenyewe anasema kitakachofuata hapo ni mali za Nandy kupigwa mnada ili apate hiyo pesa ambayo yeye mwenyewe DC anaitaka. Mwijaku anasema ilifikia time pia walitaka kumaliza kesi ambapo walimtuma pia mtu mwingine nyumbani kwa Mwijaku akapeleka shilingi milioni 3 ili kumaliza kesi hii hapa, lakini Mwijaku bana alikataa kwa sababu hakuwa tayari kuchukua pesa hiyo, akimaanisha pia kwamba ni pesa ndogo kuliko na kitu ambacho alikuwa kikihitaji. Mwijaku anasema kwenye hii story inakufundisha punguza njaa, simamia misimamo yako, kwa sababu kama angekubali ile milioni 3 kwa wakati ule ilikuwa ni nyingi of course, kwa sababu yeye pia alikuwa na njaa. Lakini jiulize kama angeipata milioni 20 ambayo mahakama imeamua sasa hivi aweze kupewa kutoka kwa mrembo Nandy. Mziki uko na mambo mengi sana. Hili hapa ni jambo ambalo linatusanua sisi kina fulani na kuamini pia kwamba ni kweli, kumbe kile ambacho alikizungumza DC kwamba Nandy alimtuma kwa ajili ya kulegeza kamba, kwa ajili ya kumfanya aonekane yeye ni mnene zaidi ya Zuchu, ili kumfanya Nandy ajimwambafai, lile jambo basi lilikuwa ni la kweli, kwa sababu kama amefikishana mahakamani na haki imetendeka. So mambo ni mengi sana. Navuta picha, tuko juzi hapa tuliona Nandy akilalamika kwamba Wasafi amekuwa akimbania, Astoboy amekuwa akimfanyia bifu visa vingi, lakini just imagine leo tunagundua pia kwamba kumbe kuna kweli baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza Mwijaku ni mambo ya kweli, na Mwijaku alifanya kazi ya proposal na akihakikisha pia anapeleka kampuni kwenye Nandy Festival, na kampuni unaambiwa ilitoa hiyo milioni 60 ambapo Mwijaku alitakiwa kupewa milioni 6 za kibongo na hakuweza kupewa. Bana, mambo ya matamasha yanahitaji pesa nyingi sana kuyaendesha. Hivi ndivyo unavyosikia pia kuna baadhi ya pesa kama hivi milioni 60 zilitolewa na pesa nyingine pia bado zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya kuhakikisha matamasha haya yanakuwa yanaenda. So Nandy pia akiwa kama binti ambaye ana mambo mengi kwenye maisha yake, aliona kumpa Mwijaku milioni 6 ni pesa nyingi katika milioni 60, akizingatia pia kuhakikisha show yake inakuwa inaenda na mambo mengine yanakaa mwake mwake, yani ile poa kabisa. Bana, asante sana, ni kutakia utazamaji mwema kupitia Hot Chamber, lakini pia tumtakie Mwijaku kupata hela yake, apate hela yake pia safi kabisa, kwa sababu ni haki yake, lakini pia tumuombee Nandy aipate hiyo pesa.
Wamalize tofauti zao, labda kama watakaa chini pia kwa bargain na kuyamaliza kwamba Mwijaku kweli bana umenishinda, lakini at least nikupe hata 15 milioni. Wanasema pia Mwijaku kwamba atatakiwa kurudishiwa mpaka gharama zake alizotumia kuendesha kesi hii muda wote, kwa sababu kesi imeunguruma takriban mwaka mmoja, so ametumia gharama kubwa kwenda mahakamani kila siku kuwalipa mawakili na wanasheria, lakini leo atatakiwa kurudishiwa gharama zote hizo. Nandy inakuwaje? Hii hapa ni Hot Chamber, endelea kuitazama kutokea popote ambapo na enjoy. See you next time.